Ni katiba mnataka tupange ama ni uchumi mnasema tupange? Tupange katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Mnasema tupange uchumi kwanza. Na ndio mmeona katika manifesto yetu ya Kenya Kwanza tumesema tunaanza kupanga uchumi, na tunaanza kupanga uchumi kwa kuanza kupunguza gharama ya maisha. Wananchi wengi wanahangaika, ni kweli ama si kweli? Bei ya bidhaa zote imepanda, bei ya mbolea imepanda, bei ya unga imepanda, bei ya mafuta imepanda. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Kabla ya handshake, wacha mimi niseme, kabla ya handshake mbolea ilikuwa 2800. Saa hizi mbolea ni shilingi 6,700. Ni kweli ama si kweli? Kabla ya handshake unga ilikuwa 90 bob. Saa hizi unga ni shilingi 200 kwenda mbele. Ni kweli ama si kweli? Hata nilikuwa Isiolo, watu wa Isiolo wakaniambia huko kwao bei ya unga imezidi bei ya sufuria. Ninyi mnaelewa hiyo maneno? Tunaelewana? Tunaelewana? So ndio sisi tunasema tukiwa hapa Kiambu, ajenda yetu number 1 ni kupunguza gharama ya maisha. Na kupunguza gharama ya maisha ni kupunguza gharama ya chakula. Ni kupunguza gharama ya chakula ni kumsaidia mkulima, tumpatie mbegu, tupunguze gharama ya mbolea. Na tumesema kama Kenya Kwanza, mbolea ile inauzwa saa hizi shilingi 6,700, tutapunguza gharama yake mpaka 2500. Ndio kila mkulima aweze kutusaidia kuzalisha chakula zaidi, ili tuweze kufikisha chakula sokoni kwa bei nafuu, na kila Mkenya aweze kulisha familia yake, na tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya. Watu wa Limuru, mnakubaliana na sisi? Tupunguze gharama ya maisha kwanza, ama mnasemaje? Mnajua shida ya hii Kenya, watu kama kitendawili hawajawahi kulala njaa hata siku moja. Hawaelewi kulala njaa ni nini.